Na ninaamini Wanayanga kwa ushahidi ambao waliuonyesha wakati wa ile parade ya kupokea taji letu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam hadi kufika Jangwani kwa wingi ule, hamasa ile tutaiendeleza, kwani tarehe 6 ndio siku pekee ya kwenda kuyashuhudia mataji yetu yale matatu kwa Wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Tutumie hamasa ya uwepo au ushindi wa yale makombe yetu, na ndio maana kauli mbiu yetu mwaka huu inaakisi kile ambacho tumekitekeleza katika msimu uliokwisha. Ni kauli mbiu ya beauty beauty. Beauty beauty ndio kauli yetu mbiu, na Wanayanga wategemee beauty beauty kwa usajili mzito ambao tumeufanya katika kuboresha timu yetu, na kauli mbiu yetu hii inaakisi kinachokwenda kutokea kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo Wanayanga popote mlipo, msipange kukosa kuja kushuhudia kwa macho yenu. Najua Watanzania na Wanayanga wana hamu ya kujua tarehe yetu hii 6 ya mwezi wa 8 ni timu gani tutakwenda kucheza nayo. Bingwa anacheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo kuelekea tamasha hili ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 6, timu yetu ya Young Africans Sports Club tutacheza na mabingwa wenzetu wa kutoka Uganda, timu ya Vipers FC. Nadhani wote mnaelewa Vipers ni mabingwa wa Uganda na bingwa hadhi yake kucheza na bingwa mwenzake. Naomba pia nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania na Wanayanga popote wanapotufuatilia, kuelekea tamasha hili tuna makubaliano na ndugu zetu wa CRDB ya udhamini mwenza katika tamasha hili, na wao kwa kuona thamani na ukubwa wa Young Africans Sports Club wakasema wako tayari sasa kuanza kuwekeza katika mpira, na Tanzania unapotaka kuwekeza katika mpira chaguo lako linakuwa ni Young Africans Sports Club, na wameamua kuanza kupitia tamasha letu hili la Wiki ya Mwananchi. Watakuwa ni sehemu ya udhamini katika kufanikisha tamasha la Wiki ya Mwananchi. Katika udhamini huu kutakuwa kuna matukio tofauti ambayo tutayafanya baina ya Yanga pamoja na ndugu zetu wa CRDB, lakini pia ndugu zetu wa SportPesa na wao tutakuwa na matukio katika wiki hii ya Mwananchi. Ni matukio haya yatakuwa matukio gani na yatafanyika siku gani?
Naam, huyo ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji akitangaza rasmi uzinduzi wa kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itakuwa Agosti 6 siku ya Jumamosi na itafanyika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukiachana